Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afya, afya, afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 18 ya leo mwezi wa 5 2025, ambayo inatupeleka kwenye historia ya tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025, jumba la Markaz. Sifa ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Familia ya Afya Kwanza, haya ambayo tunayaona leo yalikuwa ndotoni, leo yako hadharani. Mheshimiwa Naibu Kadhi, sauti yako ni kali sana upande wangu. Ilianza huko kwa Hajati Habiba. Wewe kijana wangu, nimekuweka hapo mbele, umri wangu na kuomba uchunge. Na ofisini juzi juzi ulirudi tena kunikaripia, na leo unarudi tena kunikaripia. Allah akubariki. Mheshimiwa Bwana wa mipango, kaka yangu Isa Matata, jicho lake ni refu sana, simu zake kwangu ni nyingi sana. Hiyo mipango niliyoipanga, shekhe wangu, na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiniharibishie jina langu barabarani. Niko na timu yangu tunakufuatilia kwa ukaribu, akiwepo Mheshimiwa Metre Ibrahim, na yeye yuko hapa chini amekuja na kompyuta yake anatufuatilia, ndiyo ambaye anaandaa au amekwishaga andaa sheria za chombo hichi, yuko hapa chini. Alafu pembeni yake pana timu nyingine, mkimtazama pembeni kule ni mtu alisomea mambo ya siasa. Siasa ni namna gani na uwezo wa kuongoza kitu, nitakipeleka aje? Hata stati zake ukizitazama kila siku, yeye ni siasa tu. Ndugu yetu Bwana Abdul Sakubu, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Kikao hichi ndugu zangu kiko na mheshimiwa hapa ambaye anayepeleka mukaza, mwakilishi wa mufti wetu mpendwa Sheikh Salum, ambaye ni ndugu yangu Uthman, Mwenyezi Mungu aweze kumbariki. Kule pembeni pana wale wazee mnawaona, ni Sheikh Abdul Aziz. Nikisoma Qur'ani maana yake ni kwa yule mzee, nikisema Kiarabu ni kwa yule mzee. Amenilea angaliki mdogo kwa njia mbili, kilimo na kitumbo, ni yeye ndio anilea. Alafu pembezoni kwake kule wakina mama wanamfahamu sana, anakata kesi usiku na mchana pale Komibu, ambaye ni shekhe wetu Shekhe Yatim Abdul Samad, Allah aweze kuwabariki. Ndugu zangu, jasho huwa ilikuwa inanitoka siku za nyuma, lakini leo na joto liko humo ndani, sina jasho hata moja, na ninawahakikishieni ya kwamba haya anayonaambia usiku na mchana mzazi wangu Sheikh Jamal Saleh, Ya kwamba attention na njia tunayokwenda. Nilimhakikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ninakwenda kuitumikia jamii. Tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024 ndio nimeteremka hapa Burundi, natoka kwenye nchi ya Saudia kumaliza masomo yangu ya kisheria. Mpaka leo ni mwaka na uchafu, tuko tunaitumikia jamii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si jamani, ninakuhakikishia kwamba siwezi kuwaangusha insha Allah. Na sehemu ambayo nitaona kama nakwenda kidogo pembeni, nitawajongeleeni muweze kuninyoosha, na nadhani hilo mtanikubalia insha Allah. Mama zangu, dada zangu, baba zangu, kaka zangu, tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 ndani ya jumba la markazi pale mbele alikuwepo mzazi mwingine ambaye mnamfahamu ni Sheikh Abduhu John. Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri. Yuko nyumbani hivi, ametoka kwenye matibabu ya operasio huko India, lakini hali yake ni nzuri alhamdulillah. Ilikuwa aje, lakini leo ameamka hali yake sio nzuri. Akanipigia simu kuniambia kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndani ya ule ukumbi yalizungumzwa haya ambayo ninazungumza hapa na nitayakariri. Wana afya kwanza, mliombwa kutoa sadaka kwa siku moja faranga 166 sawasawa na faranga 5,000 kwa mwezi. Ni sadaka unayotoa. Nataka ili liingie vizuri mkichwa. Hii sadaka unayotoa, karatasi ya mwisho huku ambayo watu wanasaini inasema ya kwamba hii sadaka ni sawasawa na matapishi. Ukishayatapika huwezi kufanya nini? Kuyala tena. Naomba hapa paingie sana mkichwa. Na karatasi huwa mnakuwa wakati mnakuja kusajilisha mnakuwa mnaiandika karatasi. Ni sadaka natoa kwa nia ya kwamba hawa wasimamizi wa afya kwanza waende wakamsaidie ndugu yangu. Kule chini kuna kaneno. Na mimi nikiumwa wanakaa chini wanatizama, ikibidi kusaidika na mimi wanisaidie. Jamani, pameleweka hapo eh? Hii inaitwa ta'min sihi taawuni, sio ta'min sihi tijari. Hichi ni kirimba ambacho watu wanatoa pesa yao kwa ajili ya kumsaidia mwenzake. Ikilazimika kusaidika yeye, basi tutizame tumsaidie. Kumbe yule ambaye tutaona ya kwamba haikulazimika kumsaidia yeye asilaumu, kwa sababu pesa aliyoitoa ni sadaka anatoa. Jamaa, tumeelewana hapo? Alhamdulillah. Jasho pana jasho kadogo hapo, bana kidogo. Jambo la pili, karatasi inatuonesha sadaka za aina ngapi? Aina mbili. Kila mwenye ananikutana pale ofisini siku zote niko namuuliza, hii sadaka ya juu ya faranga 5,000 ni ya nini? Ananieleza. Hii sadaka ya chini nayo 1,300, 1,850, 1,000, 2,800, 2,200, 3,950, 1,700 na 1,450. Jamani, nimezitaja vizuri eh? Kwa sababu mimi ndio naziandikaga usiku na mchana, nazijua kama ninavyojua alhamdu. Hizi pesa hizi mnaziona ni sawasawa na faranga 16,250, 16,250. Ile pesa yako 5,000 humu ndani haimo mpaka leo. Nimewaahidi markaz na ninarudi kuwaahidi tena, hakuna yeyote atakayekula pesa yenu, hata huyu mmoja. Faranga 5,000 iko kwenye akaunti mpaka leo, hakuna aliyoigusa. Nenda kaulize, na namba tunawapeni kila siku, Interbank.
Hii pesa aliyezungumza Sheikh Jamali hapa 14 millions 722 500 ni zile faranga 16,250 ndio zinifikia. Hapana 14 tu, sio 14 Sheikh Jamali. Pesa ambayo ilifikia pale ni 17 millions 554 750. Takbir. Ni 17, wasiojua Kifaransa milioni 17 500,054,750 hadi jana saa 11, na leo pameshaongezeka zingine nyingi sana ndani ya Limikashi, mpaka wengine wamezileta hapa. Niliwaambieni pesa iwe 100 haiendi pembeni, na ninaotumika nao wote wanalijua. Hii pesa mmenipa ni amana, amana. Niliwaambia atakayechukua 1000 ndani ya hiyo pesa namfukuza kukazi, na nishafukuza watatu. 1000 na iliipa afu na kufukuza. Kuna dada yuko hapa mnamuonaga mkienda pale ofisini, anaitwa Da Mariamu, huwa ndio anawapokeaga, kisha mnampa pesa, anaandika nini, anawapeni resi, mnamuona eh? Kisha anaongeza mnini mashine. Huyu dada ana siri yote ya afya kwanza, alisomea ekonomi. Kuna sehemu alikuwepo, sehemu haya Sheikh Jamali alizungumza hapa. Hizo pesa ambazo wanawaombeni hao ni wezi, wanakwenda kuzila. Sasa hizo pesa ambayo mnatoaga 5,000 kila mwisho wa mwezi mnampa Mariamu, hao ni wezi, wale viongozi wanakwenda kuzila. Sasa yeye ndani ya roho yake, roho kwanza inadunda, mbona pesa mimi ndio naziweka? Mbona hii pesa huyu Hamisi hakuna pesa inaingia? Kuna mtu anaingiza pesa kule kwangu. Nadhani ukiweka kwa ngoja nikakuletea resi mama, naingia kwa Mariamu nachukua resi na kuletea resi. Ni hivyo? Aha. Mbona pesa ndogo ndogo sio mimi naziweka, iko dada Amina ndio kazi yake wa pesa hizi ndogo, sio mimi, mimi sishiki huko. Alhamdulillah 200 ya kula niko nayo. Takbir. Mbona wengine wasema takbir? Huyu anayezungumza pale mbele ni shekhe, anamtuhumu shekhe mwenzake kwa huyu maamuma ambaye ni Mariamu. Kesho huyu Mariamu atakuona wewe shekhe ni nani? Mbona pesa yote anapeleka ku benki? Alafu wenye kupiga sinyatire ili pesa itoke ni watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Mtu wa kwanza anaitwa Habonimana Abdi John, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mtu wa pili ili pesa itoke inapigwa sinyatire ni yule mmemwona pale yuko na wasajisaji anaitwa Mugisha Daudi, Allah amhifadhi. Mtu wa tatu wa kupiga sinyatire ni mimi mwenyewe, niko hapa. Tangia Mshaabani Mwalimu Abdi hayuko mpaka leo, kwenye yuko pale nyumbani hajatoka. Hiyo sinyatire tuliipiga saa ngapi na hela tumeenda kuitoa mbenki saa ngapi? Mumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Pesa ya wanaafya kwanza haiendi fasi. Hivi una imani ya kwamba 16,250 za kwako wewe mwana mama zilinifikisha mimi 17 millions, 17 millions 554 750 hadi siku ya leo, na zingine ziko hapa nyingi sana. Hii pesa imehifadhika na waliotoka kwa mganga mpaka leo sakubu ni watu 40, 40 person ambaye wametoka kwa na wote nadhani hata 30 na ngapi wako hapa. Ni Sheikh Jamali, anajua watu wa sheria ya dini nao ni hatari sana. Kuna mambo ambayo wanatubana bana. Lakini leo kama ingelikuwa hayuko hapa tungefanya kwa ujanja, hawa wote wangesimama hapa wakaja kuwasalimia ndugu zao.
Kwa niaba yao ndugu zangu nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Wote wako hapa, wote wako hapa. Wallahi wabillahi, hiyo ni pesa ambayo imetumika ndani ya miezi minne. Hizi pesa unazitizama, 1000 unatoa, unaona ni franga ndogo sana, ndogo sana. 1000 francs fois 1000 ni ngapi? Ni 1 million. Watu wakitoa elfu elfu, watu 1000 ni ngapi? Ni milioni 1, sio ndogo, ni nyingi. Mimi mwenyewe hivi ukiniambia hizi faranga zilifika aje Sheikh, mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Hivi niko nazo kweli? Hivi kwa mkono wangu nabakia na 2,832,250. Ndio faranga ambazo nibakia nazo nini mu mkono wangu. Tena niko tajiri sana kwa hizi faranga za wana afya kwanza. Na mtu wa mwisho walimtoa jana usiku 600,000 na uchafu. Ilikuwa ni 600,000 na faranga 40,000 na faranga 500. Kinama kule dada yetu Nshimirimana Zabibu ndio ilikuwa wa jana usiku. Na hivi tuna mwingine yuko kwa mganga, na mwingine aingie, na mwingine aingie. Tuko na familia ya afya, tutalipa insha Allah. Ndugu zangu, niwaambieni wazi, sisi hatujaanza kutumika. Tutatumika tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Ndio tutaanza. Ile pesa yako 5,000 itakuwa imeenea 60,000. Kuna watu wameshatoa zote, kuna wenyewe wametoa nusu, kuna wenyewe angaliki miezi mitatu minne, wanakwenda wanasunda sunda. Lakini mwezi wa 10 hawa wote watakuwa walifikisha kila mtu faranga 60,000 60. Alafu tunatazama ndani ya akaunti yetu, tunakuja kuambieni hivi sasa tuko na milioni 120 kwa mfano. Tunaanza kuingia sasa kwenye nini? Kwenye kazi. Kumbe insha Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa 8 tarehe za mwisho pana mkutano mwingine mkuu ambao utakuwa mkutano kazi yake hiyo, na ninafika najibia swala dada yangu moja kwa moja, ndio siku ya kuja kuwapatia watu zile karti ambazo utaingia nazo wapi? Hospitalini, wanakutazama nini? Mkompyuta, wanakuona huko ndani, wanakutibu bila matatizo. Hatuwezi kutoa karte leo, zitapotea. Lakini ndio maana zile picha mbili mbili tunawaambieni mnatupatia. Moja ni ya pale kwenye form, ingine wataiskani kukuchomolea kale ka karti. Si leo, ni mwezi wa 8 insha Allah. Sasa shekhe, haya ambayo tunatibishana kila siku na nini? Hii kutibishana ni kutaka kwanza tuonane onane moja, alafu tuwe ndani ya nini? Twende twende, tunakwenda tunasunda sunda ili tufike ndani ya mwezi wa 10. Haya ya 1000, 1300 mara 700, bai yanafanya nini? Yanakwisha. Tunaanza kutumia nini? Ile pesa yetu 5,000 5. Jamani, imeingia vizuri hiyo? Tuseme insha Allah. Niliowaahidi markaz, ningelikuwa niko Mongo hata leo hamngekuja hapa. Niliowaahidi markaz, ningelikuwa niko Mongo na grupe zimekwisha sambuka. Niliowaahidi markaz, ningelikuwa niko Mongo na hapa kusimama siningeweza kusimama. Lakini nataka kuambia kwamba mimi ni binadamu, kuteleza kuna kuwaga. Kuna yale nimewakoseeni ambao labda wafika pale kazini wakakutana, siku nimechukizwa nyumbani kidogo, sura imekunjama kama kawaida, na waombeni samahani. Kuna wale nimewaambia haiwezekani huyo usimtoe kwa mganga huyo, hajaeneza pesa, namuomba anisamehe. Ndugu zangu, haya aliyozungumza ndugu yangu hapa Matata Isa alisema hivi, afya kwanza. Hiyo yuko nayo yeye muofisi yake na yule Metri Ibrahimu na bwana Sakubu na viongozi ambao ndio na Sheikh Jamali na Mwalimu Abdi na Sheikh Abdulaziz, au wako naye kwenye ofisi yao. Maana mimi ni mtumishi wa hao wazee mnawaona hapo.
Lakini leo yeye anasema unaweka mada afya na unapandisha afya kwanza ndio hii, lakini ile afya kwanza chini yake pana 1 2 3 4 5. Manake pana chini yake pako afya kwanza, chini yake tena wale ambao ni vilema, labda ni kipofu, labda ana mguu, labda hawa mjamii wana haki ya kutumika na kuifaidishia jamii badala ya kwenda anaombaomba. Hawa afya kwanza inakwenda kuwatizamia mamashini, washone, manini manini. Kazi mnayo ni kubwa, msidhani kama ni kutoa tu watu kwa mganga, hata jasho inaweza kunitoka sasa. Kazi ni kubwa sana. Chini ya ile afya kwanza, chini yake tena wale wadada Sheikh Jamal alizungumza hapa, ambao labda hawajui kujisafisha vizuri huko sehemu zingine huko, kwenda kuwafunza mipangilio yao na nini na nini na kuwapa zile makoteksi Insha Allah afya kwanza itagawa koteksi huko na sio mbali, ni siku za karibuni insha Allah. Afya kwanza, chini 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 kuna usafi, mjiandae, mtaambiwa simameni, tunakutana sehemu fulani, kuna sehemu barabara haipiti, tunamwanga pale, tunamwanga beni za udongo, kila mtu na kipawa chake, na serikali insha Allah vipawa itatupa na mangorofani yatatupa. Semeni insha Allah. Tunakwenda kumwanga sehemu ile, gari zipite. Kwa nini? Kwa usalama, pawepo afya nzuri. Kesho kutwa mnaitwa, na asiyokuja ni amandi ya 2000. Leo alfajiri nimeamkia hapa 6h15 minutes, nimeshafika hapa, nitoka Maramvi. Kuna wakina mama waliniona Nachukua kalamu na mimi nafanya nini? Najaza. Sasa huyu kiongozi kiongozi ni kutumika. Kiongozi sio kujifanya fanya kama vile uko VIP unatumika nawe. Nikaanza na mimi kujaza. Mzee wetu amesema ni kusaidizana, jambo hili amenipongeza sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Tunakuahidi insha Allah tutashikamana sisi wote na tutakwenda mbele. Na nilikuwa naomba Sheikh Jamali atusaidie sana. Nikimaliza mwaka na nusu au miaka miwili, aniweke pembeni kidogo, alete mwingine, nguvu ije mpya tena. Kila miaka miwili wao wanatoa mwingine, wanaweka mwingine. Tunakuomba sana hilo Sheikh, ili kidogo sura isibaki kuwa sura moja katika jambo hili. Mzee, watu wako na midomo kweli, lakini nani jawabu safihi as-sukut. Jibu la mtu mjinga ni kukaa kimya. Sheikh, ukiona nimemjibia mtu yeyote bila kuuliza, basi hiyo siku niteremshe unipeleke kule, itakuwa zimeruka kidogo. Sintomjibu yoyote. Mimi nitafanya kazi, tusonge mbele inshallah. Kusafisha, nimemjibu mzee wangu, tunakwenda kuanza kazi ya kusafisha na kusaidizana na serikali, tusafishe jiji kwanza. Lakini humu ndani pana watu wa Ngozi, humu ndani kuna watu wa Bubanza, humu ndani kuna watu wa Nyanza-Lac wamekuja, wako humu ndani. Afya kwanza ni Burundi nzima, wala si Bujumbura tu. Lakini tushafunga milango hivi, hatupokee mtu kwanza, watusubirie mwakani. Ndugu yangu Dr. Suleiman, huyo aliyeuliza hapa ni mtu ametoka South Africa. Maajabu, yeye na mke wake na watoto zake wote wako wapi? South. Alafu anakuja kubiro, anasema mimi nakuja kujiandikisha ndani ya afya. Yeye akaleta picha zake na mke wake na watoto zake, maana anatembea na picha zote. Sheikh, nijazi hapo hapo, pesa yenu hii hapa mmeshanijaza, lakini hamtanitibu mimi niko South Africa, kwa sababu tu ya mapenzi ya hichi kitu. Na mimi mnijaze, natoa pesa yangu itasaidia wengine. Allah akubariki Sheikh. Kuchunga matibabu, uongo ni mwingi.
Haya na yale. Haya msina wasiwasi nayo. Tumekwisha yatengeneza vizuri. Kuna kijana wangu anaitwa kijana Ibrahim pale wa Kamenge, na tuko na wadokta ambao tuko nao waganga, tumeyatengeneza vizuri. Uchunguzi unatazamika, tuko makini sana. Hata hizi faktari zikija, Mzee Haruna kuna nafasi anazisukumaga kwanza, wanazikagua, kisha majibu yanakuja. Kuna tunaenda kwa mganga wanatupunguzia, bwana, hapa ni kweli, hapa ni kweli. Kuna watu wako makini na hii kazi wanaifanya bila matatizo. Acha uoga Dr. Suleiman. Huyo ananipangusha, anatafuta franga. Dr. Sule anasema tuweke madaktari wetu na kuhakikishia kwamba jambo hili tunalifanya tukishirikiana na baadhi ya wadaktari ambao tunao hapa katika programu za afya kwanza. Ni kila province kuweza kujenga centre de santé. Afya ni centre de santé. Kule mwisho wanaandika aje? Afya. Insha Allah. Insha Allah tunakwenda kufanya hayo na tutafika tu. Dada yangu Mama Farida alikwenda hospitalini, mwaka umeisha, alizaa pakabakia tu vitu uchafu uchafu, wakamkoropa. Akamuuliza Mzee Haruna, ni aje? Akamwambia hapo umekwenda ni hospitali kubwa, tafuta hospitali ndogo uende yeko. Kama simu ingelikuja kwangu direct, ningekwambia neno hili limoja tu, hatutakusaidia kwa sababu ni mambo ya kuzaa. Ndani ya mkutano wa tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025 tulizungumzaga kwa ulimi mpana mrefu, kuzaa ni furaha, hasaidiki yoyote katika maradhi ambayo hatutatizama sisi ni kuzaa. Mzee Haruna aliposikia kama ni kukoropwa, akadhania kwamba sie kuzaa, akawa alikwambia nenda kwenye hospitali ndogo, ukaenda kwenye hospitali ndogo. Aliponijia ofisini nikamwambia Mzee Haruna, umeakanyaga. Huyu mama unayezungumza huyu pesa zake ni ndogo sana, alafu mimi ni mtu wangu wa karibu sana, na mume wake niliyamwambia haya, ni mtu wangu wa karibu sana, lakini kwenye haki, na ndugu zangu wananijua, kwenye haki sitizamagi ndugu, kaka yangu ananifahamu, kwenye haki sitizamagi ndugu, haki ni haki tu. Juzi juzi hapa, Mwenyezi Mungu awasamehe baadhi ya mama zetu hapa, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, historia haitasahaulika, at-tarikh yusajilu. Mwezi Ramadhani huwa na tabia ya kugawagawa tufutari futari tudogo tudogo, sio ndani ya afya, ndani ya shirika lingine. Nikawa nimegawia watu 700 kama na 22 Burundi nzima. Nikasema acha nichukue watu 100 niwaite ndugu zangu wa afya na wenyewe wapate faida kafutari. Nikamwambia waje wachukue kodi, mnakumbuka eh? Wakaja wote kuchukua kodi pale kwenye uwanja wa Laidi. Nikawaingiza mle msaya. Jamani, kodi zenu hizi. Lakini leo ni jeudi na waombeni vendredi mje hapa baada ya Ijumaa kuna kaftari. Pale pale wanaanza kuandika tumisi njoo mbio mbio. Watu wakaja. Nikagawa jeto 122. Na nilikuwa na shida kugawa 100 kwa watu kuwa wengi, nikagawa jeto. Siku ya kuwapatia hicho chakula, ona sasa maajabu. Wale wadada ninaoshirikiana nao kwenye afya walipoona zile message hawakuja, wakajibagua, hawakuja. Si kawaida kuchukua kodi, watajijua huko. Kama mimi ningelikuwa ni mtu wa santima, ningewaambia kwanza hawa ambao natumika nao. Moja, mbili, dada zangu mimi, kaka zangu mimi, wallahi Mungu shahidi, hakuna hata mmoja alipata hiyo siku. Kama ingekuwa mtu wa santima, ningeita dada zangu na kaka zangu, na wananilaumu usiku na mchana. Lakini watu wametoka pale wanazungumza, hapana, aliita nao wajua mwenyewe ndugu zake. Mwenyezi Mungu awasamehe.
Na hilo likasababisha turu ya pili ya kugawa, nikaenda kugawia fasi nyingine ambayo ikitokea Rugombo, nikawakimbia akina afya kwanza. Mtanisamehe, mambo ya santima kwangu hakuna. Umeeneza kondisio tunafata, haukueneza kondisio hatufati. Sheikh Jamali, juzi ilitokea Sheikh Abdi John na ndugu yangu Sheikh Amiri wa Buterere, yuko mwanamama ambaye mtoto wake walimfanyia operation, na sisi hatutizami nini operation tena kusemseka. Ikaja habari huyu mwanamama anaombwa 495,000, pesa ndogo sana mafarida, ni ndogo sana. Sisi tunatoa mpaka mtu wa wisa mpaka wa 1 million, utashinda kutoa 472,000, ndogo sana. Nilipigiwa simu na kiongozi Mwalimu Abdi John, wewe Hamisi Jose ananiita kila siku, uko wapi? Niko hapa. Haraka sana njoo, nitakulipia essence yako. Nikawasha gari mpaka huko Kanyosha. Mimi nimetoka, kumbe Sheikh Amir naye ametoka mle ndani. Mwalimu amechukua ile 495,000 akampa nani? Nenda kalipe. Na mgoja huyo mtoto aje hapa nirudishie franga zangu. Mtoto huyo. Mtoto anakuja. Nimeingia mle ndani, Sheikh ananiambia kwamba bwana kuna mwana mama ametoa pesa zake kati sana ni. Unaona ni kweli ni operation na ni hospitali kubwa, lakini budogo moto kunatoa watu wa setsa wa wisa. Nikamwambia kuna hadithi ya Mtume Muhammad. Wajua mashehe wao kwa wao wanatulenaga mawaidha. Anasema Mtume almuslimuna inda shurutihim au ala, kuna riwaya mbili Sheikh Aziz na. Kumbe kama sharti imeshakuwa sharti, hakuna yeyote ana uwezo wa kuikanyaga. Haya maneno tuliandika barua moja mnaiona ndefu na video ikatokaga, nazungumza mimi mwenyewe video. Haya maneno aliniambia Mwalimu Abdi, ambia andika maradhi madogo madogo, sio umeniambia hii barua nani aliandika Mwalimu Abdi? Ni kweli. Ukimsikia mtu ananguruma kama ng'ombe anakuwa amefahamu. Mwalimu ni kweli? Ni kweli, mimi nimeandikaga. Sasa kanyaga hizi sheria ulizoandika wewe. La, tufanyaje? Kaambia hiyo la ni wewe pesa ulitoa ni fi sabili la. Nikakunguta kanzu yangu nikaingia mgari na akanipatia 200,000 za felicitation, akanambia Mungu akubariki, ondoka. Huyo ni Mwalimu Abdi namba 1, nimembana. Siuze wewe. Dada yangu anasema picha, kuwapiga watu picha mitandaoni, video mitandaoni, alafu mnaagiza, haipendezi. Tuache tu, tutajua tu. Wewe ndio una imani ya kujua tu. Kuna wengine humo ndani hawana hiyo imani, watasema franga tunazila. Wako wengi wapandishe, wanasema tuache, wapandishe mkono. Huyu ni mkutano mkuu, mkikubaliana tunaviacha. Jamani, pandisheni mkono. Mgonjwa akitoka kwa mganga hamtaki picha na video, itakuja ni jina lake tu, tupandishe. Takbir. Wapigeni picha, tazameni. Takbir. Tazameni. Aha. Si jamani imepita hii? Tena mikono chini. Walaosema ya kwamba jamani basi pigeni ka video, lakini yule mgonjwa mumzuie picha asionekane. Wapandishe mikono. Ni wale wale si jamani. Wale wale. Naam ndugu zangu. Raha si raha. Jamani, raha si raha. Afya. Una gisi ukumbi umejaa. Si unajua idadi ya watu? Sitaki kuisema. Ukumbi umejaa kabisa, umeenea vizuri. Mambo ya picha, mambo ya video, mimi mwenyewe kibinafsi siyataki. Lakini kuna mtu kama Imam Kashindi yuko wapi? Meko ule bwana ameuma, tukamlipia kile kibanda kinene kile kinakuja kile. Tumekilipia juzi, wallahi billahi. Amkuona video?
Yule bwana huyo anasema sema hapa mbele, huyo bwana ameumbwa juzi hapa tukamlipia. Jamani, amkumwona kwa video? Aliniambia wewe uko wapi? Waje walikamata video mbio. Ameniita yeye. Wakaenda kumkamata na akazungumza, jamani, jamani. Namuona huyo bwana mpanda huyo. Alikuwa amekufa. Lakini tukamlipia sisi huyu jamaa. Na juzi hapa. Utamwona hapa ndipo maana Abdullah hapa juzi. Hamna hata siku tatu. Kwanza nimejua leo akitakuja. Lakini afya waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Ukitoa faranga zako 2000, mwana mama akatoka kwa mganga, huyu shekhe akatoka kwa mganga, ni sawasawa umehuisha nafsi zote ziko juu ya mgongo wa ardhi. Ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii ni kazi ndogo kweli. 16,250 umechangia watu 40. Takbir. Nimejaribu kujibu masala iliyoulizwa na nina imani watu wote wamefahamu vizuri. Ili tufike kule mwezi wa 8 mwishoni, kuna kazi, mwendo ni mrefu kidogo. Baada ya kupiga mahesabu hii miezi minne, tarehe 26 mwezi wa kwanza mpaka jana, eti muda umekwisha. Mimi sio shefu wako, unanifukuza hapa. Sawa. Mpaka jana tarehe 17 ya mwezi wa ngapi? Wa 5. Ni miezi mingapi? Minne. Kila mtu alitoa pesa yake kiubaridi 16,250. Imam Kashini, hawa mama na hawa baba inabidi watupeleke mpaka mwezi wa 8 tufike. Chukua ile mikro. Chukua mikro. Sheikh Jamali, ni kwamba tarehe ya leo 18 mpaka tarehe 29 ya mwezi wa 8 mimi natakiwa kutoa faranga 16,200 na ngapi? Na 50. Sikia vizuri. Na Sheikh Jamali anadaiwa. Wewe Amina, Sheikh Jamali anadaiwa 16,250. Tunaziweka fasi moja katika kukadiria, zikibaki tutawaambia zimebaki, zimekwisha, zimekwisha. Kadi za John ziko hapa, mmeshatupa,
Wanazo, wako nazo.
fungueni tuzione kadi ya John.
Utu taifa.
John
Aka.
Mmekaona Arifi hiyo, mbona hajapandisha? Sheikh Yahya kwa kadi ya John.
Pandisheni.
Takbir. Someni hapo chini. Hawa mkusomaka.
Pana mwenyewe hana haka. Mimi naona pana mwenyewe hawana.
Una mwenyewe hana?
Pana mwenyewe hana.
Nipe. Hapa chini wameandika mchango wa wagonjwa. We dada, wala dada kwa. Njoni hapa. Mko wapi wewe na wengine wako wapi? Njoni hapa. Pana mchango wa wagonjwa. Alafu pameandikwa A. Na mchango wa wagonjwa pameandikwa nini? B. Maana yake hii A hii humo ndani humo ni pesa ile ndogo ndogo. Hapana zile 5,000, ile ndogo ndogo uliotoa mpaka tarehe ya leo. Umetoa ngapi? Tazama. 16,250, wengine 5,000, wengine 2,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake ukitoa 2,000 unadaiwa zingine. Toa 5,000 unadaiwa zingine. Si ndio hivyo Sheikh?
Ndio.
Sasa hii mimi ni ya kwangu. Hii mimi ni ya kwangu. Na kila mtu ana ya kwake. Wenyewe wanataka jambo hili liendelee, wapandishe mkono. Piga picha Sheikh.
Takbir. Nasra iko mbona sio mkono wako? Nipandishe inshallah. Hauna kazi ya kumeingia. Niko na ujumbe kutoka kwa kiongozi mkuu Mwalimu Abdi John. Ameniambia hivi, hii sehemu ya pili mnaiona hapa, panatakiwa paandikwe 16,250 ambayo itatutoa tangia tarehe ya leo insha Allah mpaka tarehe 29 ya mwezi wa 8. Atakayeumwa tu tunamtibu tu, lakini tunawapeni habari mitandaoni mle ndani, bila picha, bila video. Tunawaambia fulani ameumwa akatoka, tunaandika zile pesa. Nyinyi mnataka hayo? Lakini mimi nikiumwa wanikamate video inshallah.